Tupo katika mitaa hii, mitaa fulani ambapo leo tunaweza kuzungumzia mambo ya mahusiano. Je, kitu gani kinachowakera watu katika mahusiano yao, boys, ladies, kwamba hawapendi kitu gani? Leo kuna host wako hapa mkali sana anaitwa D Bland. Endelea kufuatilia mimi. Leo tupo na Queen nani? Atuambie jina. Mambo.
Poa.
Tungependa kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Queen. Jina zuri kama Zewe alivyo. Sasa ndugu yangu Queen, tungependa kujua kwamba kitu gani ambacho hupendi katika mahusiano ambacho leo ukiingia katika mahusiano kinakutesa. Ukikiona unachukia sana.
Ni vingi.
Vingi sasa kama vile tunataka kujua kitu kimoja au viwili. Kama vipi?
Cha kwanza, sipendi kukuta SMS za wanawake kwenye simu ya mwanaume wangu. Cha pili, yani sipendi nione wanawake wana ukaribu na mwanaume wangu.
Kama unamsikia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa leo wa Muni Global, wakwambia kwamba hapendi kuona SMS za mwanamke kwenye simu ya boy wake. Tungependa kujua kwamba hapo tupo kwenye biashara, ni biashara yako hii au umefunguliwa na boy wako?
Ya boy wangu amenisupport.
Boy wako amekusupport. Sasa kama amekusupport, je, ukikuta SMS ya mwanamke kwenye simu yake utafanyaje na amesha kusupport biashara kubwa kama hii?
Inategemeana sana hiyo SMS, labda ya kimahusiano lazima nichukie.
Okay, sawa. Vipi unaweza kupata namba yake afu nikajua cha kufanya baadaye mkiwa pamoja?
Fanyaje?
Unipe namba yake niongee naye ne.
Boy wangu.
Na boy wako.
Alafu ukishaongea naye.
Sijali, niongee naye kawaida. Nampigia simu hapo tuongee ukiwa hapa hapa.
Sawa.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Habari za siku nyingine. Tungependa kushukuru kwa ushirikiano wako. Hebu waambie wapenzi watazamaji kwamba hapo unafanya biashara gani na unapatikana wapi?
Nafanya biashara ya nguo. Napatikana Rebu. Lebu mtaa wa Serengeti.
Lebu mtaa Serengeti. Okay, mpenzi mtazamaji, kama unasikia nakwambia anapatikana Lebu mtaa Serengeti. Huyu anaitwa Queen. Queen mtoto mrembo sana, anakuambia hataki kuona SMS ya mwanamke kwenye simu ya boy wake, atamuua. Hebu tuende msehemu nyingine tuangalie wanasemaje kuhusu swala hilo.